Hakunanga threesome ya wanaume wawili na msichana mmoja. Ukiona mwanaume ako comfortable kuona mwanaume mwingine akiwa uchi, morife. Wanaume si kama wanawake. Kama ati roho chafu. Unajua si ati nimekuja hapa ni wa motivate juu hamwezi change. Imefika place mko na hizo weird fetishes, mnajifanya ni fantasy. Mkieneza usherati. Sijakuja hapa kuambia muache juu hamwezi change. Hata wasichana ukipata unapepeta tusichana tuwili wakati hauko tunapepetana. Lakini wanaume naonanga wako sawa, wanasemanga hakuna kitu kubwa wanafanya, but si jokes. Si ati na justify anything ama niko against anybody. Lakini wasichana hata kenye kanajifanya ndio kabazu, unastukianga kamewekwa mimba. So niliona tu wengine ati tunapepetana tusichana tuwili, alafu kamoja akajasikia kitu kanakimbia kwa next neighbor boy akamalizie juu akajasikia kitu. So ile usherati mko nayo mtahara nyote, kwa sababu kwa hiyo threesome hakuna mtu anatumianga protection. Anatumbukiza kila place. Na unajua niliona msichana mwingine akiniambia, we, nilishangaa na boy yangu. Aliniambia nikuje na best yangu ati to have fun. Lakini venye alikuwa anamezea huyo boy, mpaka anamgonga rasta. Mpaka anamchungu. Obvious. Hiyo ni red flag. Wakati hauko wataenjoy tu. Kuna zile red flag mnasema ati it's a normal thing. Unajua nikiwaambia vitu mnasemanga mimi ni analog. Kama ati ya roho chafu. Hakuna mwanaume anaweza kuwa straight akubali kuona mwanaume mwingine akiwa uchi. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Mwanaume mwenye straight hata sasa hawezi kubali kulala bed moja na mwanaume mwingine. Sasa kumeharibika. Unajua wanaume si kama wasichana na muache kushinda mkijicompare. Wanaume si kama wanawake. Niliona mwingine akisema, "Hey, wewe unashinda ukisema sijui wanaume ni strong, wanaume ni superior, unastahili kuwa the head." Hakuna venye mwanaume unaweza kuwa ati ni wewe unakuwa surrender, una surrender kama tia roho chafu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. The moment umekubali ati mwanaume mwingine anakuja anaona uchi kasichana kenye unapepeta ama kabibi kako, you are a weak man. Nikiwaambia ukweli na ni nyinyi mnamaliza society. We need strong men. Hakuna mwanaume anaweza kuwa comfortable hata kupepeta wasichana wawili surely. Na unastukia watu wengine hata wako na mabibi. Niliona mwingine akiniambia,